Rasmi Daktari Ezekiel Kiogo, mwenyekiti wetu wa kanda Mr. Mshamu, mwenyekiti wa mkoa, katibu wa mkoa Dr. Mwinyi, makamu mwenyekiti mzee wetu Kondo Kipata. Itifaki imezingatiwa sambamba na wachezaji wetu waandamizi wakiongozwa na striker wetu nguli Bwana Mohamed Hussein sambamba na Kampila. Itifaki imezingatiwa na mzee wangu Chauda. Hali ya yote, kwanza tumshukuru Mungu kwa kutujalia heri na uzima na kulifanikisha swala hili, lakini pia tunawashukuru ninyi wananchi kwa kuweza kujumuika na sisi katika hafla yetu hii ya iftari. Mungu awabariki na aongezee. Sitokuwa na mengi ya kuongea zaidi kwa kuwa kuna viongozi wetu hapa wanao machache ya kuelezea. Mimi niseme tu hili tumelifanya kwa kuwa sisi kama wananchi tunajua tuna watu na watu wanatuunga mkono kinamna moja au nyingine kama wananchi. Kwa hivyo huwa tunalifanya hili kwa ajili kama kurejesha vile hisani kwa wao na kuonyesha kwamba tupo sambamba na wananchi wetu. Nitoe tu ujumbe kwa wale wananchi wa Yanga, tujisajili sana ili tuende sambamba na malengo ya klabu yetu kama inavyotuhitaji. Namkaribisha mwenyekiti wetu wa kanda Dr. Mshamu ili naye atupe mawili matatu. Baada hapo atatukaribishia viongozi wetu wengine wafuatao. Karibu mwenyekiti wa mkuu wa kanda Dr. Mshamu.
Asalamu alaikum. Tumsifu Bwana. Yanga Shumata. Yanga Shumata. Jamani, leo tunasherehekea vizuri sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika hapa kwenye iftari hii iftari. Nasema alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu awajalie wote walioandaa hafla hii. Mwenyezi Mungu awape maisha marefu, awape afya na amani na kuipenda Yanga Sports Club kulipa ada. Lakini mimi sio mwongeaji sana hapa, ni kama nimetoa kipaza sauti, kuna viongozi wa juu wataongea. Ila langu la msingi nazungumza kwamba tarehe 20 tu tumekuwa leo hapa, tarehe 20 tule sana. Kwa maana hiyo sasa namkaribisha mwenyekiti wangu wa kanda ili azungumze chache, amkaribishe katibu wa mkoa Bwana Mwinyi. Baada ya hapo katibu wa mkoa atamkaribisha mgeni rasmi ili kuendelea na shughuli yetu rasmi. Karibu mwenyekiti.
Yanga oye! Yanga oye! Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na kiongozi wangu katibu wa matawi mkoa wa Dar es Salaam, mwenyekiti wa tawi hili la Gerezani, wanachama wote wa tawi hili la Gerezani, binafsi kwanza niwashukuru, lakini niwapongeze sana. Mimi mwenyekiti wa matawi ya Ilala, huu ni mwaka wangu wa pili kuhudhuria kwenye iftari ya tawi hili. Binafsi niwapongeze kwa sababu mnaandaa hili jambo, tuseme ni jambo la kiimani ambalo linawakutanisha wanachama wote wa Yanga Afrika wa tawi hili la Gerezani na kwingineko. Kikubwa kupitia iftari hii, neno kubwa kwa Yanga Afrika ni kuhamasisha wale ambao bado hawajawa wanachama wa Yanga Afrika, ni wakati sasa wa kuchukua kadi kuwa wanachama wa Yanga Afrika. Kama umekuwa ni mpenzi mshabiki wa Yanga Afrika, Yanga imetugea nafasi na kutuheshimisha kuwa wanachama wa Yanga Afrika. Hatuna budi kulipambania jambo hili kuhakikisha wote tunakuwa wanachama wa Yanga Afrika. Lakini mwenyekiti wa Gerezani, kuwa mwanachama wa Yanga Afrika pekee haitoshi.
Ni kuhakikisha wanachama wote waliokuwepo katika tawi la Gerezani wanakuwa wanachama hai kwa kurenew kadi zao kila mwaka. Yule ambaye anajua bado hajailipia kadi yake ajue wazi kabisa yeye anaweza akawa sababu ya kuirudisha nyuma Yanga Afrika, kwa sababu tunapoiona Yanga imesimama vizuri, inaleta wachezaji wenye quality nzuri, kinachotakiwa klabu ni kuwa na fedha, na moja ya fedha hiyo watoaji ni sisi wanachama kuhakikisha kadi zetu tunazilipia kwa wingi sana. Kwa hiyo mwenyekiti wa tawi hili la Gerezani, pamoja na pongezi za kuandaa iftari hii, basi tumeona kupitia iftari hii tutoe wito wa watu kuhakikisha wanalipia kadi zao. Mimi baada ya kusema hayo sina zaidi. Bosi wangu wa mkoa yuko hapa, katibu wa matawi mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Mwinyi, nikukaribishe uje useme na wana Yanga, lakini baada hapo mkaribishe mgeni rasmi na yeye aseme mawili matatu ya kutunasihi sisi wana Yanga na jamii kwa ujumla. Karibu sana kiongozi.
Yanga oye! Yanga oye! Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumsifu Yesu Kristo. Viongozi na wanachama wa tawi la Yanga Gerezani, mnajiita watoto wa mjini. Kweli watoto wa mjini, kweli watoto wa mjini, na mmaanisha kweli watoto wa mjini kwa hivi mnavyovifanya. Kwa majina naitwa Mohamed Mwinyi Mohamed, ni katibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Dar es Salaam. Leo sio siku ya kuongea sana. Kikubwa tushakifanya. Hatua ya kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Cha pili ni kuwagusia tu kama alivyoongea mratibu wa matawi ya Yanga kanda ya Ilala Mr. Mshamu, kwamba sisemi kama gerezani wapo, ila naamini huenda wakawa wapo. Anaweza akawa mtu ana kadi lakini kadi mfu. Anaweza akawa na kadi yake lakini ni mfu. Ili isiwe kadi mfu, lazima ukauishe kwenda kulipa 24,000 ada ya kadi yako. Ile 24,000 unaweza ukaona ni ndogo, lakini pesa nyingi sana kwa Yanga Afrika. Kwa hiyo nipende kuchukua fursa hii kumkaribisha mgeni rasmi Mr. Ezekieli. Hapana, nitakosea nikianza Mr. Inabidi nimpe cheo chake cha kwanza. Huyu ni Dr. Ezekieli Kiogo. Huyu bwana ndio maana nikasema gerezani watoto wa mjini kwa nafasi yake, na mmemleta hapa huyu bwana, kweli ni watoto wa mjini. Mr. Ezekieli Kiogo nafasi yake ni mrakibu wa polisi kutoka Kamisheni ya Polisi Jamii makao makuu. Nadhani tukisema makao makuu tunajua ni Dodoma. Ambaye pia ni mwenyekiti wa taasisi ya wananchi wazalendo Tanzania ambayo kiufupi inaitwa TWWT. Dr. Ezekiel, naomba nikukaribishe uongee na wanayanga gerezani na majirani wa wanayanga tawi hili na yule kila anaopita njia, kwa sababu natumia mic atakusikia. Karibu sana.
Asante sana. Asante. Yanga oye! Yanga oye! Asante sana. Kwanza nimefarijika sana kuwa katika hafla hii ya kupata futari. Maana futari ni kitu cha msingi sana ambacho kwa sura maalum kabisa Mwenyezi Mungu alishusha. Ukisoma sura katika Qur'an, sura ya 76 8 mpaka 10 pale ni sura ya ukarimu. Na unapofanya futuru, unapofutulisha, Mwenyezi Mungu anatia baraka katika hicho unachokifanya. Kwa hiyo Yanga leo mmepata baraka kwa kufutulisha wana gerezani. Kifupi nijitambulishe kwa majina, naitwa Daktari Ezekiel Kiogo. Mimi nafanya kazi na Jeshi la Polisi, Kamisheni ya Polisi Jamii. Lakini kwanza kabisa Salamu kutoka kwa mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania Afande Camillus Wambura. Lakini kamishna wangu Faustin Shogile kutoka Kamisheni ya Polisi Jamii naye amewasalimu kwa sababu anajua nipo hapa. Lakini kipekee na kwa ukubwa, kwa sababu ya hamasa ya michezo hapa nchini, lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mtakumbuka na mtakubali, hapo awali michezo haikuwa moto kama hivi ilivyo, lakini sasa kiwango cha michezo cha Watanzania kiko juu, na hasa cha Wanayanga pia kiko juu pamoja na timu zingine. Lakini asanteni sana. Lakini maneno yangu machache kwa siku ya leo, nitaka nizungumzie kwa habari ya funga. Funga imetusaidia kujiandaa kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, na hilo ni kubwa sana. Lakini limetengeneza mshikamano na upendo kwenye maisha ya watu. Tunaweza kusema ni mwezi wa upendo, ni mwezi wa ushikamano, ni mwezi wa amani. Sisi kama jeshi la polisi tungetamani sana kuona upendo, kuthaminiana na kushirikiana kunaendelea ili kuidumisha usalama na amani kwenye nchi hii. Mara isije ikawa funga ya muhula, baada ya hapo tunaingia kwenye sehemu nyingine. Hapana. Mwenyezi Mungu tumeendelea kuwa karibu naye kwa kipindi hiki chote, na sisi tuwatake wengine waendelee kumshia Mwenyezi Mungu, waendelee kuishi maisha ya upendo na mshikamano kama sisi Wanayanga tulipofanya leo. Na huko msemo kwenye Uislamu unasema kila mmoja amepewa dhamana ya kuchunga, na siku ya mwisho atauliza ni nini alichokichunga. Kwa tuko katikati ya Kariakoo, wako vijana wenzetu, wako wana michezo wenzetu, lakini lazima tuzungumze nao ili wafanye yale mema ambayo Mwenyezi Mungu anahitaji. Si ndio jamani? Hili ni kubwa sana. Na sasa tunaelekea kwenye sikukuu huko mbeleni. Tunatarajia usalama, amani utamalaki. Na hilo ndo kubwa. Yaani ili tuendane sasa na hii funga ya kumheshimu Mwenyezi Mungu, ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, ya kufanya mapenzi ya Mungu, basi tusherekee kwa usalama na amani. Lakini tuwashawishi wengine kufanya mapenzi mema ya Mwenyezi Mungu, lakini tukidumisha amani. Na nitumie fursa hii kuambia wale wengine ambao wanakuwa na tabia za tofauti tofauti, masuala ya udokozi, masuala ya ulevi kusababisha ajali na kuleta madhara na vifo, hiyo hairuhusiwi. Lakini kurudi tena kwenye matukio mengine ya kihalifu, hiyo hapana. Huu ni mwezi mtukufu ambao tumekuwa karibu na Mwenyezi Mungu, tuendelee kuishi kwenye maisha yetu. Na hiyo ndio dira ya Watanzania, kuwa na usalama na amani kwenye nchi. Kwa hiyo mimi nizungumze kifupi. Najua kabisa kwa kufanya hili Yanga, Mwenyezi Mungu hata waacha kwenye shughuli zenu za kimichezo, kwa sababu mmekumbuka hili la kufutulisha. Na kuna kile kisa cha maswahaba Mtume Ali alikuwa na baraka ya kuwahudumia watu, kuwapa chakula, kuwalisha na vitu vingine, kulikuwa kuna baraka kubwa sana. Kwa hiyo baraka hizi ziambatane na ninyi ili muweze kufanya vizuri. La mwisho, tuendelee sana kuombea amani kwenye nchi ya Tanzania, kwa sababu kama amani hakuna, hakutakuwa na uhuru wa michezo, hakutakuwa na uhuru wa kuabudu. Lakini tunakuwa huru kuabudu kwa sababu amani ipo. Nchi zingine wanakimbia kimbia, silaha zinapigwa, lakini utulivu wa Tanzania bado upo. Kwa hiyo lazima tutunze amani ya Tanzania, kwa sababu ndio inatufanya tufurahi, ndio inatufanya tushangilie kwa uhuru, kwa sababu amani ipo. Asalamu alaykum. Basi mimi niwashukuru sana, niseme shughuli imefunguliwa, ndio inaanza, tufurahie na futuru imeshafanyika. Basi mambo moto moto, Yanga oye! Shangilia tena Yanga! Asanteni sana, asanteni sana. Asante mwenyekiti.